Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko na Zuchu pamoja na Mange Kimambi. Tuko na Zuchu pamoja na Mange Kimambi. Zuchu anakuambia na watajuta mno na watasema sana kuhusiana na yeye pamoja na Diamond Platnumz. Wataongea mambo mengi sana, wataongea vitu vingi sana, lakini yeye pamoja na Diamond Platnumz kuachana sio leo. Yeye na Diamond Platnumz kuachana watasubiri mno. Unaona bwana, na watasubiri sana. Kuachana sio leo, yeye pamoja na Diamond Platnumz. Zuchu japo wanamuita king'ang'anizi, japo wanasema Zuchu atakuja kupigwa tukio zito mpaka atachanganyikiwa. Wengine wanaenda mbali zaidi, wanasema katika wanawake ambao watajuta duniani, kama sio kujinyonga, basi maisha yake yatakuwa magumu, yataharibika. Basi ni Zuchu, kwamba watu wanaona kesho ya Zuchu sio nzuri, atakuja kufanyiwa tukio zito na Diamond Platnumz ambalo watu wanasema eti hakuna ex alishawahi kufanyiwa. Watu wanaenda mbali sana bwana, watu wanaenda mbali sana. Wanasema kwamba Zuchu atakuja kufanyiwa tukio ambalo hakuna ex aliwahi kufanyiwa. Lakini Zuchu yeye anasema sawa, sio shida zake. Yaani hata kama Diamond Platnumz atamwacha leo, anasema sio shida zake, ni yeye, nyie haiwahusu. Watu wanasema hivyo kwamba Zuchu bwana atakuja kujifanya kitu kibaya kwa sababu anaonekana ni ana high temper na hasira, ana hasira nyingi sana. Yaani ni mtu ambaye anapandisha sana jaziba kwa haraka. Kama tu ambavyo aliweza kuona video ya Fantana na Diamond Platnumz wana kiss, akaenda akapasua vitu vya thamani vya Diamond Platnumz. Kwa hiyo ni mtu fulani hivi ambaye ana hasira. Unaona bwana, ana hasira. Kwa hiyo anasema vipi siku sasa Diamond Platnumz akimwambia mimi na wewe basi, si ndo atakapokunywa sumu, si ndo atakapotoka Wasafi, si mziki wake utakuwa umekoma. Yaani watu wanaongea vitu vingi sana kwamba Diamond Platnumz akisema yeye na Zuchu basi sijui itakuwaje. Lakini Zuchu alifanya interview na akasema ni mtu fulani hivi ambaye aga hajui kubembeleza mwanaume, na hata ile nafasi ya pili ambayo aliweza kumpatia Diamond Platnumz baada ya kuwa Diamond amekisi na Fantana, anasema kwamba siku zote hakuwahi kuitoa kwa mtu yoyote ile, bali amempa Diamond Platnumz. Na Zuchu anasema na ajui kwa nini, huenda kwa sababu Diamond Platnumz labda anamuweza sana, anamudu sana, kwa sababu Diamond hakutumia nguvu kumrudisha Zuchu kwa mara nyingine tena. Lakini kwenye ile video baada ya Zuchu kuwa ameiona video ya Diamond na Fantana, basi walikuwa Zuchu akasema this is over. Anasema this is enough. Unaona bwana kwamba bwana hii sasa hivi hapana, this is too much, inabidi sasa tukomee hapa. Lakini Diamond Platnumz akampa swaga na nini, akambembeleza mtoto akajaa tena. So Zuchu anasema ni mtu fulani ambaye waga hajui kutoa another chance, waga hajui kutoa nafasi nyingine, akisha kuacha amekuacha. Lakini kwa Diamond Platnumz inakuwa ni ngumu kwa sababu Zuchu anasema nampenda. Sasa Zuchu tunafahamu yuko Ruangwa, anafanya show huko Wasafi Festival. Jana alikuwa huko na sasa hivi wakitoka hapo wanaelekea kitu kama Songea. Wanaelekea kama Songea hivi. Na Zuchu bwana siku ya jana jukwaani akamtupia dongo Mange Kimambi ambaye ni mtu ambaye anaamini kwamba Zuchu kukaa na Diamond Platnumz itakuwa ni ngumu sana kwa sababu ya matukio mbalimbali ambayo Diamond Platnumz bwana kashayafanya huko nyuma kwa mix zake, lakini pia hata sasa hivi yupo na Zuchu, lakini matukio ni mengi mno anayoyafanya. Zuchu yeye akasema hivi,
Wengine mapenzi yangu yanawauma Ruangwa. Nataka tuwatumie habari, tuwaambie kwamba litawachoma aliwachomi. Kidogo dogo twende. Kuna watu wengine mapenzi yangu yanawauma Ruangwa. Nataka tuwatumie habari, tuwaambie kwamba litawachoma aliwachomi. Kidogo dogo twende. Kuna
unaona bwana. So hivyo ndivyo ambavyo Zuchu aliweza kumrushia dongo Mange Kimambi, akaja akasema he, Dada kaanza kutufokea sasa wambea, sijui jamani, mnaona. Yakaja akasema sauti ya Zuchu hapo bangi alizidisha sijui. Yakaja akasema ndo sauti yake live hivyo, ana besi kweli kweli. Kwamba wana Zuchu watu wanasema kwamba katika kuimba ni tofauti na sauti yake akiwa live. Unaona bwana, akiwa studio na akiwa live ni vitu viwili tofauti. Huyu akaja akasema kwamba ni swala la kusubiri muda mchache, mdomo huu jamani. Kwamba bwana Zuchu kupigwa chini ni swala la kusubiria muda mchache tu. Anasema kwamba siku zote mtu unaweza ukaongeaongea sana, lakini ukapigwa tukio moja watakatifu mpaka ukasema why nilikuwaga naongea hivi. Mwingine pia akaja akasema kwamba mdomo utusaidie kula jamani, haya mambo mengine hapana. Anasema kwamba anatunza hii klipu, tutakuja kumkumbusha huyu Mzanzibari. Kwamba kwa mdomo tutumie katika kutusaidia kula chakula, kuingiza chakula tumboni. Lakini kwenye mambo mengine basi tuachage tu, kwamba tuombe Mungu atusaidie basi. Lakini ukijifanya unaongeaongea sana itakuwa ni shida. Yakaja akasema uzuri ni kwamba ukitembea na mtu wa maana hata ukiachwa unapanda juu kuliko dada zetu wanaoliwa na mabodaboda wanaachwa. Wanaachwa. Chukua mfano, nani alikuwa anamjua Zari Boss Lady na ndani alikuwa na watoto, kwamba nadhani alikuwa na watu 100 Instagram. Anasema kwamba vipi baada ya Diamond Platnumz kutoka naye asivyo na milioni 11 na mibalozi kibao. Vipi kuhusu Hamisa Mobetto? Vipi kuhusu Tanasha Donna Oketch? Ukiachwa ridhika, riziki yake itakuwa imeishia hapo hapo, lakini pia atakuwa amemsogeza sehemu fulani. Unaona bwana. So yeah,